Siasa huo mfuate hapo. The politics of deceit. Sisi wakati tulishindwa kura, Rais Ruto akashindwa kura, by law we are obligated to remain in the opposition and keep the government on its toes. This idea of making those of us in the opposition feel guilty will not work. Maana serikali lazima waambie mmefanya makosa hapa, mmefanya makosa hapa, mmefanya hapa. Sisi wote tuko ndani ya serikali tunaenda kufanya njama ya kukandamiza mwananchi. Hamtawahi sikia mambo kama hizi zinafanyika, mtasikia. So my good brothers who are elected with me, kama tuko kwa vyama tofauti, nyinyi focus, mko ndani ya serikali, mimi niko nje ya serikali. Let me do my job. Let me do my job. But our day is coming. Our day is coming because I know Kenya deserves better. Our day is coming. Wale watu ambao wamekuwa part of the history ya kukandamiza taifa la Kenya, they cannot pretend today kwamba they can move this country to the first world. They can't because they have got no idea. Sawa? You can't think of creating jobs, employment for our people, na unaongeza tax at the same time. Saa hizi wanaimport mahindi kutoka nje ya taifa la Kenya. Wakulima hapa Trans Nzoia, wakulima wa Uasin Gishu, Bungoma, Kakamega, Nakuru, Laikipia, Narok wanavuna mahindi imejaa, hakuna soko. National Cereals and Produce Board hainunui mahindi. Na nyinyi wakulima mnajua kama umelima mahindi na uuzi mahindi yako kwa shilingi 5,000 kwa gunia kwenda juu, hiyo sio biashara, hiyo yote ni hasara. Serikali inajua hivyo, lakini tukiambia serikali patia mkulima wa motoshed shilingi 5,000 kwa gunia moja ya mahindi, serikali inakataa. Lakini serikali iko tayari kwenda kuleta mahindi kutoka Pakistan ilipe shilingi 10,000 kwa gunia. Hiyo pesa yote wana subsidize mkulima wa Pakistan na mkulima wa Kenya hapa hapana, naomba tu 5,000 peke yake hawezi kumpatia. We don't need irrigation schemes to kuwa na food security in Kenya. All we need is to motivate the farmer. Leo hii wakulima wakipewa bei nzuri ambayo iko guaranteed, watu warudi kwa shamba, tutalima mashamba, tutalisha Kenya. Lakini hatuwezi kulisha Kenya na tulipwi. Ukienda Uasin Gishu saa hii, where the president comes from, Uasin Gishu, wakulima wako na mahindi ya miaka 2 kwa store wanangojea bei iko nzuri, hakuna soko. Wale watu ambao wananunua mahindi ni wakora ambao wanatembea hapa na malori, anakuambia soko inasema gunia moja shilingi 1,800, lakini yako iko na unyevu ijakauka mzuri, itanunua 1,500. Kwa ndio wanasumbua wakulima hapa. So where is the government? Where is the government? Where the government must protect its people. Kenya is an agricultural country. Sisi wengi ni wakulima. Mr. President, if the economy is growing and the farmer is growing, so it is growing, that economy is not growing for Kenyans. The economy is growing for cartels na matapeli. Ile siku mkulima atafurahi kwamba anaweza kulipa karo, anaweza kwenda kwa hospitali bila kuhangaika, hata anaweza kuoa bibi bila kufanya harambee. Hiyo siku ndio tutajua kwamba uchumi wa Kenya unakuwa. The rest is stories za hekaya za Abunuwasi. And this country iko na potential to grow. Let us just put the right people in the right places without ethnic considerations and we'll be good. Mimi ningependa nimalizie tu hapo nikiwatakia watoto wetu kila la heri mnapoanza kufanya mtihani. Usiibe mtihani. Umekuwa shuleni for 4 years. Kama hujajipanga vizuri, mambo tu ni mabaya. Sisi tumefanya mitihani. Hata ukianza kuamka saa 6 saa hii na kusoma mpaka asubuhi, it will even be worse. But just get what you deserve. Usiibe mtihani upate A, uende university, uende uibe tena, upate first class, ukuwe daktari.
Alafu unakuja kusumbua watu kwa kaunti, waambia enda kazini, unataka kwenda kazi. Mtu hapo na ugonjwa kwa mguu, unapasua kichwa kwa sababu uliiba mtihani. We wish you well, our children. Do not cheat. If you cheat in exams, you will be a cheat forever. Utakuwa unaangalia hiyo, unajua sio yako. You will walk around with a guilt conscience forever. So wewe umekaa vizuri, mzazi amekuleta hapa, amekulipia karo, walimu wamekufunza, mazingira yamekuwa mazuri. All our children in Trans Nzoia County, just go forth and get what you deserve. And I believe what you deserve is good enough. Sisi kama wazazi wenu kuwaombea, tukijua kwamba sisi tumejitolea. Najua huko shuleni unataka kufanya mtihani, dada yako hapo nyumbani alisoma hapo university, hakuna kazi. That's why I'm talking with bitterness, because this country deserves better. It should not matter anymore whom you know. It should be simply be about what you know. And Kenya will be good. Natakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukienda likizoni, be good people. Saidia wazazi nyumbani, baraka zinatoka pale, wazazi wajivunie kuwa na watoto ambao ni wazuri. Watu wa Trans Nzoia, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ile support mnaendelea kutupatia. Wengine wanasema Natembeya sio anaenda wapi, tungojee mpaka siku utatangaza. Anataka kutupatia kazi ambayo sijajipanga mimi. Tunajipanga, si ndio? Na pia tumesema hakuna kiti Kenya hii ambayo imewekea mtu mmoja, na kama Wakenya watakubali kuchagua rais kwa sababu wamempima na wamejua jamaa anaweza kuwa president, hiyo mambo tutaenda. Lakini kama itakuwa ni mambo ya wengine, muende mkaa hapo kwa kando mseme hii jamii na hii jamii na hii jamii tukikaa pamoja tutaleta rais, hiyo biashara I'm not there. Kwa sababu hiyo itakuwa kama ni business interest, mnakubaliana na kuletea watu kiasi fulani. Ukiunda serikali uniandikie watu fulani, unaleta watu wajinga kwa sababu unaleta kura, lazima tuandike kama mawaziri. Hiyo biashara Kenya haihitaji. And in the spirit of Raila Odinga, kila mtu aenda ajifanyie mtihani, ajifanyie mkutano, na ujue kwamba for Kenya to go forward, we must do the right thing. You can't be doing the wrong things and expect Kenya to grow. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Tafadhali naomba sote.